Na uko njema?
Yes. Ah, niko njema. I has been a long time. I will not seen us. Good morning.
Morning saizi.
Good evening, my sisi. Congratulating for still working at Mpenja TV. I congratulate you, the best, the most best Malkia. Anakuita Malkia Mzungu.
Malkia Mzungu.
It's okay.
Asante.
We've enjoyed it. I want we make a story that on FA it's always 5G. Yani nataka iwekwe iwe historia.
Iwe 5G kila siku kwenye michezo ya FA.
Yani ya FA iwe 5G, tukaweka historia as we did unbeaten 49s, we were put even in La Liga, so I want this should continue. Yani I'm so happy I've seen Guede today until Aziz Ki amemwambia umepoa. Nikikwambia Jeni umepoa, unasema nipo tajiri. Umepoa.
Sema nipo tajiri. Sasa hela unayo hapo, tuanze kwanza. Tajiri, hatuwezi tukaanza kinyonge, lazima kwanza uanze kunipa hela.
Tajiri si ni wewe ndo nakwambia tajiri.
Si ndio mimi umeniambia niitikie kwamba upo tajiri.
Nimesema wewe useme nipo tajiri, yani kwa mfano.
Tajiri sina hata 100 mfukoni bana.
Amemwambia amefunga today, akamwambia umepoa. Nikasema sasa anajua Kiswahili chetu, tutamnanili, tutamtranslate. I'm there for Guede to translate for him today. Aziz Ki has said that you have poured. Yeah.
Aziz Ki said?
Has said that you have poured when you scored the goal today. Aziz Ki has come to support you when you were celebrating your goal, and has said you have poured, you have poured, Guede.
Umeonaje magoli yake?
They are very fantastic here. I can say the free headers those. I can say amekuwa mzuri kwenye free headers. Anaweza kumkoledi kama Msonda, lakini kuna vitu anazidiana Msonda. Atapata a lot of chances, atakuwa atakosa, let's say like that. Umemwona Guede anaenda kusaidia kikosi akiwa kwenye nani timu, anakaa na mali mguuni, anatoa assist akiona hawezi kufunga. Kwa hiyo I can say ni kongole, tumepata striker. It's a matter of time. I was telling people who are just saying about him, who are just mocking about him, it's a matter of time. Time will tell. Today time was tell. If it couldn't be the substitution of Kocha Gamondi, he could go on even with an hat-trick today.
Kwamba asingetolewa angefunga hat-trick.
Yeah.
Kwa nini unasema hivyo? Nini ambacho ulikiona kwenye mguu wake?
Nimeona vitu vingi kwa sababu anaweza akafunga na miguu, anaweza akafunga na header, anaweza akakaa na mali, anaweza akafanya dribbling. Kwa hiyo ninaweza nikasema tumepata striker ambaye tulikuwa tunamlilia for this some season here. We are just saying about the striker, lakini Guede tumpe muda na naamini ile substitution yake ni kwamba wanamprepare kwa ajili ya mchezo unaokuja wa Jumamosi. It's a tough match but it's a easy match.
Augustine Okrah
Baba, baba, umepoa baba, baba, baba.
naye amepoa.
Nkubuja, nkuoyere nyango maji.
Yuko zake na maski kwa sababu ya maumivu ambayo alipata, lakini anauwasha.
Yeah. Let me tell you, Jane. Unajua sisi binadamu. Labda wewe uwe binadamu ambaye hujitambui, huwezi kufanya kosa leo ukarudia tena kosa lile lile. It's impossible. Alikuwa anafanya makosa kipindi yuko kwa timu pinzani hiyo. Sasa hivi hawezi kuja pale akarudia yale yale makosa. Unamuona Mkude, wakasema atakutana na Mkude na yeye sasa tutapata combination ni kama nani Aki na Popo. Lakini sasa Aki na Popo inaleta impact kwenye kikosi chetu. Kwa hiyo sioni sasa sababu ya kuendelea kubeza about Okrah has shown his gentleman. Sisi tunahitaji winga wa namna ile. David anasema love is sweet but when money enter it's more sweeter. Ndo kila anachofanya nani Okrah. Na nili unajua mpira ana mikimbio lakini anatumia akili, anajua atoe pasi gani. Yaani kama unavyoona pasi zote alikuwa analinga kwa wakati sahihi mpaka nani Guede anafunga. Guede amemcongratulate, amemshukuru kwa ile assist ya kwanza. Yaani kwa anasema yani anashindwa kujizuia hadi uwanjani. Yaani limeshaisha goli lakini anasema asante bro. Yaani chini chini huwezi kuona.
Amefurahi.
Amefurahi sana. This I can say on Saturday, let's wait and watch the match will be very amazing. I've seen supporters of Belouizdad are coming a lot. They see like coming to play with Yanga it's a final. But I believe God who we are praying as young Africans, we are going to show wonders that day. We are going to show miracles. Miracles. There are 7 miracles in the world, but we will put the 8th miracle in the world. We will put the history of Africa in the world of football league.
Ni jambo gani ambalo mnaenda kulitoa huko dhidi ya Belouizdad ambao waliwafunga kwao 3-0?
I'm telling you, we pray that when they meet against Al Ahly, we are going to. We was praying that it's going to be I mean a draw.
And unfortunately it happened, wakapata draw. Sasa Mungu tunayemuomba sisi, tunaomba hiyo mechi ya Jumamosi tukafanye maajabu, tukawafunge Belouizdad. Hata tukawafunga goli moja, it's a point. What we need, we need 3 points so that we can qualify to a next group. I will be very happy when on Saturday we will score them. I will thank God. Nja kuoya ngoma ye kihaya, nja kuzane kihaya echa Saida Karoli.
Kwamba ngoma.
Nja Kuzana engoma ya Saida Karoli, nja kujwara nakasuti kangaba haya muje munsapoti, nja kuzana engoma ya Saida Karoli katulasinga kilekyo muja kubona nitengea magune amagune bush.
Tuende kwa Kiswahili sasa hapa.
Nimewambia nitacheza
Ngoma utakuja na kisuti nimesikia.
ngoma ya Saida Karoli. Nimesikia nitakuja na kisuti changu, nitakuja na bishenshe byangu. Hiyo siku ni kivumbi na jasho. Oro hii hapa aibu nitaitoa. I will just put it in my pocket. I will just move my brain out.
Wewe tena.
Mimi hapa mi Lina Muhaya. Oh, una suggestion. Yeah, do you have any compromise before we finishing the schedule this?
Hayo sasa ni unajua kila mtu ana kile ambacho anaona yeye ni sawa kiupande wake. Lakini Lina, wewe umekuwa kama ukiamini sana kuhusiana na Yanga, lakini tukizungumzia Belouizdad kule kwao mlipokea kichapo cha 3-0, lakini hapa umekuwa una imani kubwa sana ya kwenda kumfunga Belouizdad katika uwanja wa nyumbani pale Benjamin Mkapa. Niambie ni nini ambacho kinakuonyesha ishara kwamba unakwenda kushinda kwenye huo mchezo?
Remember, no one had believing that we are going to score Medeama here at home. But unfortunately, when we played, we had scored them. Nobody said that, no any football analysis was saying that we are going to acquire points from Medeama. But we acquired the points from Medeama. So I can say, when we go with a high respect, as Yanga, we will just respect Belouizdad because it's a big team, and we will go with respect, and Kocha Gamondi will go with a high respect there. So hopeful we are going to win. I believe my squad, because we cannot have Pacome there, Max Nzengeli, Mdazria, they have not played. We cannot have the most defender who is favorable in this league is Baka. He's doing dribbling, he's doing
Baka sasa hivi ndo amekuwa kipenzi cha watu eh?
It's the most, when you talk about in Tanzania, the most favorable defender is Baka. There is no any way you can just put the what papers on the table and just watch who is the best. You will just come out with Baka.
Kwa upande wako wewe unavyoona hivyo?
Ninavyoona hivyo, I hope there is some other people will be behind me, they will support me against this.
Wenzako wameshaanza leo kuweka bleach kichwani, Pacome Day inaanza kufana. Vipi, mbona umechelewa?
Hapana, mimi kusema ukweli, familia yangu mimi niliyotokea nikiweka bleach, wataninanili sana. Kwa hiyo mimi nitamsupport Pacome in any situation I have, but kupaka bleach it won't be possible for me.
Haya, kila la kheri.
Okay, let's people continue to watch Mpenja TV. Mpenja TV, Hello 5.
Haya, kila la kheri.